Kuna msemo ambao nimekuwa nikizoea sana kusema kwamba haiishi mpaka iishe, tunasubiri inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Tena nasema kwamba haiishi mpaka iishe, tunasubiri inyeshe, inyeshe ili tuone wapi panapovuja. Red Pro Media imepata makubaliano yaliyokuwepo kati ya Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo na Joseph Kabila Kabange katika mabadilishano ya utawala. Kuna makubaliano ambayo yalikuwepo katika utawala uliopita ambao ulikuwa ni utawala wa Joseph Kabila Kabange na utawala uliopo sasa ambao ni wa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Kwa hiyo makubaliano yanasema kama hivi kwamba ni mkataba wa utulivu na amani nchini Congo. Inasema kwamba Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mamlaka ya maadili ya CAP for Change Political Grouping CACH, hapa inajulikana kama wa kwanza aliyetia sahihi kwa upande mmoja, na Mheshimiwa Joseph Kabila Kabange, mamlaka ya maadili ya jumuiya ya kisiasa ya Common Front for Congo FCC, hapa inajulikana kama wa pili aliyesaini kwa upande mwingine. Alafu makubaliano yanaanza hivi kwamba yafuatayo yamekubaliwa na kupitishwa kwa makubaliano ya madaraka kistaarabu, kupishana kwa kudumu na kwa utulivu na amani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Aliyetia saini kwanza anakubali masharti yafuatayo. Kifungu cha kwanza: kinga kamili kwa ukoo wa Kabila, familia na vigogo wa utawala wake. Hakuna mashtaka ya jinai kwa uhalifu wote unaowezekana, uhalifu wa damu, uhalifu wa kiuchumi na wengine. Kifungu cha pili: mashauriano kati ya viongozi hao wawili Tshisekedi na Kabila kabla ya utekelezaji wowote, haswa katika idara za usalama. Okay. Hapa nikitaka kuelewesha ni kwamba ilitakiwa kuwa na makubaliano katika utekelezaji wowote, yani chochote kile kinachotakiwa kutekelezwa ni lazima Tshisekedi pamoja na Kabila wakae chini, wakiapishe, wakipitishe. Na wameweka kwamba wamewafungasha kwamba ni jeshi, polisi na idara za ujasusi, mahakama, kampuni za umma na eneo. Yani chochote kile ambacho kinahusiana na hizo sekta zote ambazo tumezungumzia hapo, ni lazima mashauriano kati ya viongozi hao wawili Tshisekedi pamoja na Kabila kabla utekelezaji wowote, haswa katika idara za usalama. Kifungu cha tatu: kuungwa mkono wakati wa uchaguzi wa urais wa 2023 na familia ya kisiasa ya Tshisekedi kwa mgombea wa FCC, familia ya kisiasa ya Kabila. Kuungwa mkono kati ya uchaguzi wa urais wa 2023 imekamilika Kinshasa Kigangati, Januari tarehe 8, 2018. Aliyetia saini ni Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, akaweka saini pale, na aliyeweka saini pia mwingine ni Joseph Kabila Kabange, akaweka saini yake pale. Mashahidi wa kimataifa waliokuwa kwenye mkataba huo, mmojawapo alikuwa ni Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri ya Kenya. Uhuru Kenyatta, rais wa Jamhuri ya Kenya. Wa pili alikuwa nani? Al-Sisi, rais wa Jamhuri ya Kiarabu ya Misri. Alafu tatu alikuwa ni Cyril Ramaphosa, rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini. Mashahidi wa kimataifa alikuwepo Delphin Kahimbi, alikuwepo na Celestin Mbala. Celestin Mbala. Tatu alikuwa Yohana Numbi. Nne alikuwa Amisi Kumba. Alafu na tano Alikuwepo Jean-Claude Yev Kabey. Kama vile jinsi nilivyoahidi kwamba nitaisoma kwa Kifaransa, licha ya kuwa maandishi hayaonekani vizuri, lakini nitajitahidi niisome kama vile jinsi ninavyoweza kuiona. Accord pour la stabilité et la paix au Congo entre les signés. Monsieur Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, autorité morale du regroupement politique Cap pour le changement CACH, ici dénommé première au signé d'une part, et Monsieur Joseph Kabila Kabange, autorité morale du regroupement politique Front Commun pour le Congo, FCC, ici dénommé deuxième au signé d'autre part. Il a été convenu et arrêté ce qui suit. Pour une passation des pouvoirs civilisés, une alternance durable et pour la stabilité et la paix en République démocratique du Congo, les sous-signés des premières parts acceptent les conditions suivantes. Article 1. Inimité totale pour les clans Kabila, famille et dignitaires de son régime. Nilisema kwamba maandishi kabisa hayaonekani vizuri. Pas de poursuite pénale pour tous les crimes possibles communs, crimes de sang, crimes économiques et autres. Article 2. Concertation entre les deux leaders. Tshisekedi Kabila. Avant toute mise en place, notamment dans le service de sécurité, armée, police et services de renseignement, magistrature, entreprise publique territoriale. Article 3. Soutien lors de la présidentielle de 2023 par la famille politique de Tshisekedi de la candidature FCC, famille politique de Kabila. Fin à Kinshasa, Kingakati, le 8 janvier 2019, 2018. Félix Tshisekedi, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, qui a signé, et Joseph Kabila Kabange aussi, il a signé aussi. C'est comme ça qu'on a. Kwa hiyo ndio jinsi tulivyoiona maandishi. Maandishi yalikuwa kidogo hayapo sawa, lakini nimejitahidi kuyasoma kama vile jinsi ya mnaweza mkayaelewe. Nimependa niyasome kwa original kwa Kifaransa kwa sababu makubaliano haya yalifanyika kwa lugha ya Kifaransa. Hii contract, kwa nini nimeisoma huu mkataba? Huu mkataba kwa nini nimeusoma? Nimeusoma kwa sababu inafikirisha sana. Miaka 7 ambayo Tshisekedi amekuwepo madarakani, pamoja na kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vinasemekana kwamba Joseph Kabila alihusika katika mauaji au alihusika katika kifo cha baba yake na Tshisekedi, Tshisekedi mzee, na mambo mengi sana ambayo aliyafanya katika utawala wake. Tshisekedi rais ambaye ndio hivyo, Felix Tshisekedi hajawahi, Tshilombo mwenyewe hajawahi hata siku moja kumshtaki Joseph Kabila kwa lolote lile ambalo katika namna moja au nyingine lingemweka Joseph Kabila katika nafasi kidogo ambayo ni mbaya. Kwa hiyo watu walikuwa wakizungumza tena na tena kwamba kuna makubaliano yaliyofanyika kwamba Felix Tshisekedi asiwahi hata siku moja kumfungulia mashtaka ya aina yoyote ile. Basi kama vile jinsi unavyoweza kusoma mwenyewe kwenye screen yako, kama vile jinsi unavyoiona makubaliano haya. Mambo ni mazito, lakini ndo vile jinsi yalivyo. Hauna maoni gani? Tafadhali usisahau kusubscribe Red Pro Media. Tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa zote. Lakini shukrani yako kwetu ni pale ambako utasubscribe na kuendelea kutufuatilia. Tutakuwa tumekushukuru sana na tutafurahi sana, utatutia moyo Kwa hiyo tafadhali onesha shukrani kwa kile ambacho tunakufanyia hivi kwamba usubscribe na vile vile pia share na watu zile video ambazo umezipenda kwenye Red Pro Media, hivi kwamba tuendelee kutiwa moyo zaidi kuona kwamba tunaendelea kuwa na familia kubwa. Naitwa Boss Elvis. Asante.